Hapa aseme kwamba oh, sio kila mmoja tu asimamie ibada. Siko vile. Sijui mnanisikia?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi siko vile, sifuati watu wanavyotaka. Nafuata vile Mungu anavyotaka kwa ajili ya wakati tuliokuwa nao. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa inanipa shida, lakini basi tuiache hivyo hivyo tu kwa sababu jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Hamnielewi bado. Sijui mnanisikia? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Swala la kusema ya kwamba ni wewe ambaye utakaokoa Gideoni, si Gideoni naye aliwaambia, mbona wako wengine wengi tu, sina wengine nao singewatuma Mungu waokoe Waisraeli? Kwani Mungu alitaka Gideoni tu peke yake? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini Bwana atatusaidia tu kwa wakati na majira.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu shida ambayo mliokuwa nayo, mnapenda kuwaangalia watu zaidi kuliko kumwangalia Mungu. Sijui mnanisikia watu wa Mungu?
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Hata iwe vijana, unaweza ukawaambia vijana hao wafanye hivi, muwe mnafanya hivi, muwe mnafanya hivi, mnajiandaa kwa hivi. Unasikia vijana unajua wakati mwingine wabishi, vijana wengine hawaelewi hili, wafanye. Mimi sitaki kusikia habari ya ubishi. Mimi nachotaka wewe tekeleza kile unachotakiwa kufanya. Maanake kila mtu atakuwa na thawabu yake kwa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata mimi niseme ile reality kabisa. Nyinyi wenyewe mnajua maisha yangu nilivyokaa na mzee sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mliwahi kuona kwamba mimi nilifuata vijana wengine wanavyofuata? Na kila wakati, shahidi ni kila wakati mzee Sanja alikuwa akisema soma Biblia. Kuna mtu alikuwa anamwambia mwingine asome. Kwani hawa watu wote hawajasoma shule?
Wale walikuwa walikuwepo wengi
Na wauliza, kwani kuna watu wote walikuwa hawajasoma shule?
wamesoma.
Lakini akisoma mwingine anasema hapana. Kwa nini? Na mimi mbona sikusema kwamba soma na wewe basi? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Gideoni anaambiwa uwe nini? Shujaa. Haleluya. Ni wewe utakayeokoa hao Wamidiani. Enenda kwa uwezo wako. Gideoni anafanya nini? Mtu dhaifu, mtu asiyejulikana, mtu ambaye hana sifa yoyote. Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu anamuita nani? Shujaa.
Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Gideoni akamwambia, e Bwana, ikiwa no, tunakuja hapo mstari wa Bwana akatazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoa Israeli na mikono ya Midian. Je, si mimi niliyekutuma? Akawaambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Haleluya.
Amen.
Neno ambalo la kumuuliza Bwana ni hili: nitafanyaje fanyaje ili na mimi niwe shujaa? Moja kati ya kitu ambacho cha muhimu kujua kwenye maisha yako, haleluya,
Amen.
Amen.
ni katika, nilisema siku ya Jumapili ya kwamba moja kati ya kitu ambacho kina umuhimu kwenye maisha yako, ule ukaribu na Mungu wa kwako kwa kufunga na nini na kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itakusaidia wewe kujua Mungu anawekeza nini ndani yako cha kuwa wewe shujaa, kwa sababu hautakuwa shujaa bila Mungu. Je, unanisikia?
Amen.
Hautakuwa shujaa bila nani?
Bila Mungu.
Sababu Mungu alimwambia Joshua, kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa na wewe, mahali popote ambapo nyayo zako zimekanyaga. Haleluya, nimekupa wewe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana akamwambia, nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Wamidiani maelfu, lakini watapigwa kama mtu huyu.
Mmoja.
Maana yake ni kwamba hapa ndipo kunaanza utambulisho wa Mungu. Mungu anaanza kukuambia ya kwamba wewe ndiye utakaolifanya jambo hili na wewe ndiye utakaosababisha kanisa kujulikana au kanisa watu kulitambua kwa vile ambavyo utakavyofanya wewe. Haleluya, haleluya wapendwa.
Amen. Amen.
Tunaendelea.
Mbele. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele ya macho yako, basi unionyeshe ishara. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukitaka kujua hata Mungu anamuita shujaa. Haleluya.
Amen.
Hata Mungu anamuita shujaa Gideoni. Ukitaka kujua kwa nini Mungu anamuita shujaa, jina la Bwana libarikiwe. Anza kuona hata maswali anayomuuliza Bwana. Sijui mnanielewa hicho kitu.
Amen.
Maswali anayomuuliza nani?
Bwana.
La kwanza anamwambia, kama tuko kwenye magumu kama haya, inawezekana vipi tukaishi na magumu wakati Mungu yuko pamoja na sisi? Kwa sababu maisha yao yote walijua ya kwamba Mungu anaposimama pamoja na wao hakuna kitu kitakuwa kidhaifu kwao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna kitu ambacho kitakachowashinda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
La pili, amen.
Amen.
Anamuuliza Mungu, nitawezaje kuwaokoa hawa Wamidiani? Nitawezaje kuokoa hili taifa la Israeli? Kwa mfano wewe hapo hauna pesa, amen, hauna kipawa kikubwa, hauna huduma, sijui unalisikia, haujulikani, huna sifa yoyote, alafu Mungu anakwambia wewe ndio utaliokoa kanisa kwenye magumu waliokuwa nayo.
Amen.
Sijui unanielewa hicho kitu.
Amen.
Au Mungu anakwambia utaliokoa taifa langu la Tanzania kwa magumu ambayo yatakayopitia. Si lazima uwe na maswali. Leteni hoja zenu zenye nguvu kwangu. How? Inawezekana vipi mimi sijasoma, sijulikani na watu wa serikali na hakuna mtu anayenijua kanisani, wenyewe wananidharau. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini inafika mahala wewe sasa, amen. Swali Gideoni anamuuliza, itawezekana vipi? Na maswali ya namna hii ndiyo maswali ambayo watu ambao ukianza kuona walikuwa mashujaa, Roho wa Mungu aliingia ndani yao, aliwajua kabisa watu ni watu ambao wenye uwezo wa kuuliza maswali kama haya, sio kubisha. Sijui mnalisikia.
Amen.
Kuna watu ni wabishi, lakini sio watu wanauliza maswali. Kuna mtu unaweza ukamwelekeza kitu, unamfahamisha kabisa hili jambo liko hivi. Hamna bwana, mimi najua iko hivi na hivi. Maandiko yanasema usiwe mwenye haki kupita nini? Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Usiwe mwenye haki kupita kiasi. Usijifanye unajua sana kuliko vyote. Hata kama unajua Mungu anajua amekuonyesha hivi, lakini Mungu hajawahi kukuonyesha vyote. Kuna mtu, kuna vingine amekuonyesha mtu fulani tofauti na wewe. Wewe inabidi umsikie yule mtu ili na wewe ujengeke kwa lile ambalo unahitaji kujenga.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema tena, Bwana apewe sifa.
Amen.
Inawezekana vipi? Mariamu anaulizwa, anaambiwa na malaika, umepewa neema wewe kuliko wanawake wote. Umepewa neema kuliko wanawake wote na utapata mimba. Utapata mimba na utazaa mtoto na huyo mtoto ataitwa Yesu. Mariamu kwa kuwa ni shujaa, haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mariamu akaogopa, lakini kuogopa kwake haikuwa uoga kama ule uliokuwa nao wewe. Uoga wake ilikuwa anajiuliza, akamuuliza na yule malaika, litawezekanaje neno hili? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaweza tukawa na unabii juu ya maisha yetu, tunaweza tukawa na unabii juu ya maisha yetu, lakini unaweza ukajiuliza ule unabii, haleluya, utatimiaje juu ya maisha yangu mimi?
Amen.
How unatimiaje? Ndipo pale unapokuwa na masaa na muda wako wa kufunga na nini na kuomba, kumuuliza Mungu. Ndipo unapokuwa na vipindi vyako maalum, haleluya, vya kuomba.
Amen.
Haleluya, kuomba Mungu, kuomba Bwana, kumwomba Roho Mtakatifu, tusaidie, tuwezeshe, niwezeshe, ili fahamu zangu zifunguke, uelewa wangu ufunguke, ili niweze kufanya mapenzi ya kwako. Mariamu aliuliza, haleluya, Itawezekana vipi hili neno?
Amen.
Mwingine aliwahi kuuliza hivi, Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Alikuwa ni Yeremia. Yeremia sura ya kwanza anasema, Bwana, mimi ni mtoto, siwezi kufanya haya unayoniambia. Mungu akamwambia, huwezi kusema kuwa mtoto, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Jana nilisema kitu kikubwa cha kwanza kwenye maisha yako, umeamka asubuhi, unataka kufanya neno lolote, unataka kulima, unataka kufuga, unataka kufanya biashara, unataka sijui kuendesha gari, unataka kufanya huduma, unataka kutabiri, unataka kufanya nini, kila chochote kile, sijui mnanisikia, chochote kile, mwambie Mungu uwe pamoja nami.
Amen.
Anamwambia Musa, haleluya.
Amen.
Musa anamwambia Mungu ya kwamba mimi nina kigugumizi, si msemaji tangia zamani. Mungu anamwambia Musa, sijui mnanielewa hicho, mimi nitakuwa pamoja na kinywa chako. Kwa hiyo chochote tunachokifanya lazima Mungu awe ni sehemu ya maisha yetu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Huo uoga uliokuwa nao bado hujaamini ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani una uoga wa kuaminisha kwamba Mungu hayuko pamoja na wewe. Ndio maana kuna vitu unaweza ukavisikia moyoni mwako utende, bado unaanza kufikiria watu watanionaje, watu watanifikiriaje. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kama kanisa linateswa wakati mwingine, watu wana uwezo lakini wanashindwa kufanya vitu vya kimungu kwa sababu wanajua nikijionyesha sana watu wataniroga. Si ndio hivyo?
Sana hilo linasumbua sana.
Kwa hiyo linasumbua kanisa, linazidi kufanya nini? Kudumaa, haliendi.
Huduma.
Sasa mnajiuliza kwa nini sasa msijifunze hata kwa mchungaji wenu? Mimi nikiamua kufanya jambo naangalia wataniroga, naamua kujenga ofisi wataniroga.
Hamna. Hamna.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sasa vile ndivyo inavyotakiwa. Maana yake ukiwa shujaa utazami watu wanasema nini au watu watasema nini. Tazama lile Mungu analolitaka kwenye maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu atubariki sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Gideoni alikuwa ni shujaa kwanza, ukiangalia unaona, akamwambia kama nimepata kibali mbele ya macho yako unionyeshe ishara. Sijui unanisikia?
Amen.
Unionyeshe nini?
Ishara.
Haleluya.
Amen.
Mara nyingi sana watu wanataka utimilifu wa unabii, hawataki kuona ishara itakayotimiza ule unabii. Lazima kuwe na jambo ambalo linalotangulia kwa utimilifu wa lile jambo ambalo Mungu analisema kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Gideoni anasema, naye akamwambia, kama nimepata kibali machoni pako, basi unionyeshe ishara ya kwamba ndiye wewe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie, nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi.
Amen.
Gideoni akamwambia, nataka nikupe zawadi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, ukisoma kwenye hichi kitabu unaanza kuona ni vitu vya ajabu sana. Aliyetangulia, haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Aliyetangulia kusema hapa ni nabii, sawa? Yule nabii ikabadilika akawa nani? Malaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwishoni anabadilika anakuwa nani? Bwana.
Bwana
Na anamwambia unisubiri hapo hapo, uningoje. Anaposema uningoje, unadhani alikuwa kama malaika?
alikuwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kama alikuwa Bwana, lakini si alikuwa kama mtu,
Oh.
eh?
Kweli.
Wewe malaika unaweza kumwambia ningoje,
Ah, sawa, nimeelewa hapo.
eh? Bwana Yesu asifiwe, eh?
Amen. Amen.
Malaika unampa zawadi, utampa ya wapi? Yeye ni spirit. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malaika zawadi yake kubwa unaweza kumpatia yeye, labda iwe ni maombi, lakini unaweza ukasema malaika, chukua hichi kitabu na kupatia,
Hapana.
eh?
Hapana.
Maana yake kulikuwa na uashirio kabisa wa kimtu huko pale, anamwambia uningoje hapa hapa mpaka nikuletee nini?
Zawadi.
Zawadi. Nikatoe zawadi yangu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi.
Mm.
Basi Gideoni akaenda ndani, akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu, efa ya unga, akatia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika vyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni, akampa. Alimpa malaika kweli hapo? Na wauliza kweli, alimpa malaika?
Mwanadamu.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nataka kusema wewe ambaye unajiona ya kwamba kama vile Gideoni, kwamba uko duni, haukustahili, haujulikani, hauna sifa yoyote, tambua hili asubuhi ya leo, Mungu analo jambo kwenye maisha yako, anakuita shujaa. Unalo jambo utakalolifanya hata kanisa litashangilia kwa hilo.
Amen.
Unalo jambo utaliomba hata kanisa watasema Mungu usifiwe.
Amen.
Unalo jambo utakaweza kulitenda hata watu watakusifia, watasema hakika wewe, hakika Mungu yuko pamoja na sisi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa kwa kuhitimisha, amen.
Amen.
Tumeangalia maisha ya Gideoni. Anza kuchukua picha ya Gideoni kama iweke kama ndiye wewe, ya kwamba umetoka katika familia ambayo hakuna hata mmoja ambaye inawezekana akawa tajiri, au hakuna hata mmoja ambaye amekuwa ni msomi. Wote mnajulikana katika level ya kawaida, lakini Mungu anataka kututoa kutoka katika kawaida, kutaka kutuheshimisha na wakuu sasa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo usiogope, jitie nguvu ya kwamba Bwana yu pamoja na wewe, na Mungu atubariki katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Tunamwambia Mungu hivi asubuhi ya leo, Bwana, najua nilijiona kwa namna hii, sawa eh?
Amen.
Nilijiona kwa namna hii, sina kitu, sina chochote, sijasoma, au hata kama nimesoma lakini bado sijawa level ya watu wengine. Nasema hivi, uko kwenye safari ambayo unaelekea kwenye mahali ambapo Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uko kwenye mahali ambapo Mungu anakuelekea pale ambapo anataka. Kwa hiyo mwambie Mungu asubuhi ya leo, Bwana, ninachukua position kama ya Gideoni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninachukua position kama ya nani jamani?
Ya Gideon.
Ya Gideoni. Alisema madhaifu mengi, lakini mimi nataka kusema neno moja tu. Haya mambo yatawezekana vipi kwenye maisha yangu? Basi Bwana unitie nguvu, Bwana uniwezeshe. Haleluya.
Amen.
Zaidi ya yote, Bwana unipe uhodari kwenye maisha yangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi tuseme ili tupate wimbo. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama,
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
tazama Bwana,
Je, kuna neno gumu lolote
e Bwana,
usiloliweza?
tazama,
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
tazama, ni Bwana,
Je, kuna neno gumu lolote
Bwana,
usiloliweza?
Bwana, je, kuna
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote Baba mbinguni, katika mapambazuko haya ya asubuhi Baba mbinguni, maabudu ya asubuhi ee Bwana, umetufundisha jinsi ambavyo Gideon ee Bwana alikuwa anaonekana ni dhaifu ee Bwana katikati ya jamii ile Bwana Israel ee Bwana, walimuona ni dhaifu ee Bwana, lakini Mungu ulikuwa na makusudi naye Gideon ee Bwana.
Mungu wetu kwa Yesu, nafasi ambayo Bwana ni kwa kawaida kabisa
Baba, mbingu zilikuwa zinatambua kwamba Gideon ni shujaa ee Bwana. Baba, hakika ni kile kutoka kwako ee Bwana.
yeye ndiye
Naomba kuonyesha jinsi ambavyo ee Bwana nasi ee Bwana, nasi ee Bwana, katika hali ambayo tunakwenda nayo, hali ya udhaifu ee Bwana, hali ya kuonekana duni ee Bwana katika jamii ee Bwana, hali ya kuangaliwa kwa namna ambayo ee Bwana pengine ni ya looking down ee Bwana.
nguvu acha usimame na nguvu Yesu. Mungu wetu wewe na wewe unaleta Bwana unaongoza kwa ajili ya utukufu wako Bwana.
Baba, tunaomba ee Bwana, Baba, katika hali hii tuliyo nayo ee Bwana, hivi hivi tulivyo ee Bwana, Baba, jidhihirishe ee Bwana katikati ya mataifa ee Bwana, jidhihirishe ee Bwana katikati ya jamii ee Bwana, jidhihirishe ee Bwana katikati ya familia zetu ee Bwana, jidhihirishe ee Bwana katikati ya makabila yetu ee Bwana, jidhihirishe ee Bwana katikati ya mitaa tuko tunaongoza hivi hivi tulivyo ee Bwana, namna vile ambavyo watu wanatuangalia ee Bwana, namna ambavyo watu wanatutazama ee Bwana, katika hali ya kutudharau ee Bwana, katika hali ya kutubeza ee Bwana, katika hali ya kututweza ee Bwana.
Acha uonekane pamoja na sisi ushujaa wako wewe Bwana uonekane Yesu, ili kuonekana Bwana juu ya Bwana onekana Bwana juu ya jina onekana Bwana, jidhihirishe juu ya maisha ya watu wako, onekana juu ya Mungu, jidhihirishe katikati mwako katika jina la Yesu.
Baba, Baba, tutumie sasa ee Bwana, hivi hivi tulivyo ee Bwana, ili ee Bwana mapenzi yako yaweze kuonekana, ili ee Bwana utendaji kazi wako uweze kuonekana, ili ee Bwana kusudi yako yaweze ee Bwana kutimia ee Bwana, katikati ya familia zetu, katikati ya makabila yetu, katikati ya kanisa ee Bwana, katikati ya jamii ee Bwana, na katika taifa letu la Tanzania ee Bwana, na katika bara letu la Afrika ee Bwana.
Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana jidhihirishe na kuonekana juu ya watu wako, na yeyote yule ambaye anaisikiliza, yeyote ambaye anayekutazama Bwana, tukuka ndani ya maisha yake. Unajua yeye wakati fulani anajiona kuwa mnyonge, kuna wakati anajiona kuwa dhaifu, kuna wakati anajiona hawezi, kuna wakati anajiona kwamba amezidiwa na mambo, lakini neno moja ninalotaka kusema, yeye ni shujaa, yeye ni shujaa, yeye ni shujaa, yeye ni shujaa.
Baba, tutumie ee Bwana, tutumie ee Bwana. Baba, jidhihirishe ee Bwana, onekana ee Bwana, onekana ee Bwana, jidhihirishe ee Bwana.
Acha Roho wako Mtakatifu aingie ndani yake, amwezeshe kwa yale mambo ambayo hayawezi. Moyoni mwake ana maono, moyoni mwake ana nia ya kufanya yale mazuri.
Baba, hivi hivyo ndivyo ee Bwana, mahali inaonekana ee Bwana, Baba, katika mwanadamu ee Bwana, au katika namna ambavyo unaendelea Baba unaonekana ee Bwana, ni dhaifu ee Bwana, unadharaulika ee Bwana, Mungu kama ulivyoinua Gideon, Baba, wa
Asante kwa sababu ya kila jambo jema ambalo unalo Bwana. Utukufu wako uzidi kuonekana Bwana, na baraka yako iweze kuonekana kwa ajili ya maisha yako. Mungu tunakushukuru. Mungu tunaliinua jina lako. Asante kwa sababu ya rehema zako, asante kwa sababu ya huruma zako zinazoweza kutenda kazi kwa ajili ya utukufu wako.
mkono wake wa kushoto ee Bwana, akawa shujaa ee Bwana,
Baba, ninakushukuru,
Pasipo wewe
Haleluya ee Bwana,
tunainua jina lako, nakubariki Bwana.
Mungu wetu
Israeli ikashinda vita ee Bwana,
Asante
ndani yako,
kwa sababu kubwa
kwa kwako Bwana,
pasipo wewe kuwa ndani
alikuwa nayo ee
baraka
yako,
Bwana, katika mkono
yako itakuwa pamoja nasi,
ndiye wewe shujaa,
wake wa kushoto ee Bwana.
ishara zako zitakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa nguvu za Mungu.
Baba, Gideon akawa shujaa ee Bwana, Gideon akawa shujaa ee Bwana, hivyo hivyo nami ee Bwana, naomba msaidie Baba Kasoro, naomba tuweze ee Bwana, alikuwa ee Bwana, hiyo ee Bwana, alifanya shujaa ee Bwana, Baba, katika familia yako ee Bwana, katika kanisa lako ee Bwana, katika kanisa lako ee Bwana, katika ee Bwana, onekana ee Bwana, Baba, Baba, wakati huu ee Bwana, katika zama hii ee Bwana, katika awamu hii ee Bwana,
Bwana tukuka, Bwana onekana, Bwana thibitika, Bwana jidhihirisha ya kwamba uko Mungu wewe utendaye mambo yako makuu, matendo yako ya ajabu, kama vile ulivyomwambia Gideoni ya kwamba ni wewe ambaye ndiye utakayewatoa Misri. Hey, Yesu wa Nazareti, tusaidie Bwana, utuwezeshe, tuwezeshe Baba, wezesha watu wako Bwana, uwatie nguvu Bwana, zaidi ya yote usiwafanye kuwa wanyonge, na ishara zako zionekane.
Uniwezeshe unisaidie Baba, nahitaji msaada wako, nahitaji msaada wako Bwana, nahitaji msaada wako
Timie Bwana, mtazame, mtie nguvu, mwezeshe katika mambo yote, na utukufu wako uonekane katika jina la Yesu.
Mwezi huu wa 9 ee Bwana, mwezi wa 10 ee Bwana,
Unisaidie msaada Baba, uniwezeshe Bwana, nahitaji uwezesho wako, nahitaji uwezesho wako Kristo, nahitaji uwezesho wako Baba, hakika uwezesho wako siku zote.
onekana ee Bwana, onekana ee Baba, onekana Mungu, onekana ee Bwana, onekana ee Mungu.
Ndio maana Baba nahitaji uwezesho wako Baba, unisaidie mtumishi wako uniwezeshe
Inatosha ee Bwana, inatosha ee Bwana, inatosha ee Bwana, kuendelea kuonekana hivi ee Bwana, inatosha ee Bwana, inatosha ee Bwana, inatosha ee Bwana.
unipe shujaa Baba, unipe moyo wa ushujaa Baba, kwa jina lako Yesu Kristo, unisaidie Baba, uniwezeshe Baba yetu, unisimamishe kwa mkono wako Baba, unisimamishe kwa mkono wako Baba.
Unabii wako utimie sasa ee Bwana. Miaka mingi imepita ee Bwana. Baba, umesema nasi ee Bwana, muda mrefu ee Bwana, mpaka watu walikufa ee Bwana.
Ee Mungu wetu Baba yetu, uwe pamoja nami Baba, endelea kuwa pamoja na Gideoni.
Wanasema sasa kuna glory ee Bwana, kile ambacho umekisema ee Bwana hakitokei ee Bwana. Baba, inatosha sasa, inatosha sasa, inatosha sasa ee Bwana, inatosha sasa ee Bwana.
Nami Yesu ninakusihi, nami Baba ninakusihi, uwe pamoja nami Bwana, uwe pamoja nami Masia, uniwezeshe Mungu wetu wa Baba yetu, uniwezeshe kwa uweza wako, uniwezeshe kwa uweza wako Baba, uniwezeshe kwa nguvu zako, uniwezeshe kwa Roho wako Mungu wetu wa Baba yetu, unisaidie Baba, nionekane
Tazama ule ambao ee Bwana Bwana unawaendea Baba Bwana. Baba ukadhihirika katika hilo ee Bwana. Baba onekana ee Bwana, onekana ee Bwana, onekana ee Bwana, onekana ee Bwana, onekana ee Bwana. Inatosha ee Bwana. Unabii sasa utimie ee Bwana.
weza kusaidia na kuniwezesha Mungu pasipo wewe
Baba, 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 unabii utimie ee Bwana. Utimie sasa ee Bwana.
Bwana Baba, ninakusihi na Bwana Baba, ninakusihi Mungu wetu katika jina la Yesu.
Utimie sasa ee Bwana. Bwana, Lord, Baba,
Asante.
Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kwa mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tuwasamehe wanaotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Neema.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Basi Mungu atubariki na tuwe na mchana mwema wa leo.
Amen.